Akampigia babake kijijini simu, akamwambia baba, mimi nakodi chumba cha pili. Yeye uwezo wake chumba kimoja, ana mke na watoto wake wadogo wawili. Njoo huku Dar es Salaam tukae pamoja. Mzazi akashuka wa kiume, akaambia mke wake, mimi naishi na babangu kwa sababu babangu hana mke, anateseka. Asante, asante. Saa zenyewe za Kichina hizi, wo haya. Umeona sasa, inawezekana hii saa imeelewa uchungu wa mzazi, inawezekana imeelewa mpaka ikaanza kuharibika kwa sababu katajwa mzazi. Basi Waislamu, yule mzazi alivyokuja, huyu bwana akakodi chumba cha pili, yaani kachukua upande una vyumba viwili. Chumba cha kwanza akawa analala babake, chumba cha pili analala yeye na mke wake na watoto wake wadogo wawili, mtoto mmoja mdogo wa mwaka mmoja na nusu, mwingine miaka 4. Ikafika siku ya Ijumaa aende kuswali, akachukua wale watoto wake wawili, mmoja akamwambia mke wake, valisha pampers huyu, naenda naye kuswali, hata kusumbua. Ah, hasumbuagi huyu. Akamwambia babake, mzee, jiandae basi tuende kuswali Ijumaa. Mzee akamwambia mwanae, baba, leo presha imenipanda, hizo ganzi, yani leo mwili unauma, siwezi. Akamwambia swali hapa hapa basi, miwacha niende hapo Ijumaa, si mbali. Kufika kwenye hutuba ya Ijumaa, yani hutuba haijaanza, yule mtoto mdogo kaanza kusumbua, anaanza kulia. Huyu bwana akaona hii swala nitaiharibu, watu sitowapa utulivu kama tulivyoswali, kuna mtoto alikuwa akilia kule. Akasema wacha nimrudishe nyumbani, alafu nitarudi na huyu mkubwa. Kwa hiyo akarudi nyumbani muda ambao watu hawajamtarajia. Itakiwa arudi saa 8, saa 9, akarudi saa 5 kabla ya sala. Lakini kurudi nyumbani, kuingia chumbani mwake, akamkuta babake mzazi yuko uchi wa mnyama na mke wake kwenye chumba chake, kwenye kitanda chake na mke wake. Kwanza alishtuka vipi tena? Akimtizama mzee, hataki hata kuangalia. Huyu mzee vipi? Baba vipi? Alafu ukiangalia mimi ndo mtoto wa mwisho sasa. Anaambia mke wake, mke wangu, kulikoni? Samahani mme wangu, nimeteleza. Anakuja kwa mzee, mzee hata wewe. Ambia mwanangu, shetani amenichukua baba. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Sema mwenyewe, na ulivyokuwa waruwaru ungefanyaje? Unajua mwenyewe. Asa, sasa mimi hapo naua mzee, unamuua nani? Yaani hata hajamaliza kile kitoto kidogo kinauliza, baba, kwani babu na mama wanafanyaje uchi pale? Akaambia akamwite anko. Anakuja mjomba pale, ambia anko, unaona haya mambo meusi, nimechanganikiwa au? Ambia haya ni kweli bwana, wala hauoti mabichi. Akaambia sasa sikiliza, huyu mzee kashanikosea sana na mimi sina cha kumfanya, lakini hili tukio litaniuma. Unajua mke anauma tena, atembee na baba. Hata huyu mke nikimwacha huyu mzee namchukuliaje? Ashaharibu memori yangu. Mzee nashukuru, ila mimi wallahi naenda kujiua, yani sina choice nyingine. Mjomba akamwambia huo ni ujinga. Mtu akitenda kosa wewe usikose zaidi, utakufa kafiri. Na unachoshtuka wewe nini? Yule babako msamee. Mzee unasemaje? Ambia msamee. Asosamee asamehewi, na binadamu hakamiliki. Puuza tu, lugha leo, kaushia tu, potezea tu. Ambia mzee umeaonaje? Ambia kawaida tu, puuza. Sasa utakamfanyaje babako? Unaweza ukamlipa kukuzaa wewe? Unajuaje kama alifungwa kwa sababu ya mimba ya mama yako? Unajuaje we? Akapigwa maneno, akasema hapa cha msingi lazima nimsamee mzee. Twende bwana. Uko fiti? Niko fiti, twende. Kuja anamkuta mzee shwaini, kakomba kila kitu ndani ya nyumba, katembea muda ule ule. Kumuona mke, mke kakomba naye kila kitu, afu mke kambloki, baba kambloki. Hapa akazidi kuchanganikiwa.
Sasa ndo wanapendana sana, wameenda kufunga pingu za maisha au vipi? Si hujanieleza sawa? Alilia sana siku ya mwanzo, analala kwa tiles baridi kweli kweli, lakini aliendelea kuwasamehe. Mwezi wa mwanzo wapatikani, wa pili, mpaka mwezi wa saba ndio yule mke anampigia simu, halo, nani? Mimi mama fulani, samani, unajua mambo ya kibinadamu, nisamee bwana, nipo chini ya miguu yako, mimi niliogopa nikajua utanifanyia wewe. Yani anaongea vile akitamani maneno atakayowashiwa hapo, nitakuroga ndio. Lakini yule mwanaume wa Kiislamu akamwambia, mama relax, mke wangu relax, wallahi nilikusamehe fi dunia wal akhirah, sina kinyongo hata kidogo, na ninakuheshimu. Allah asema wala tansaul fadla bainakum, msisahau hisani zilizopita. Basi nililala na wewe kitanda kimoja, tukapika tukapakua pamoja, tukashare pumzi zetu, umesababisha naitwa baba mimi, sikusahau. Futa kosa, ujamaa uendelee, usivunje ujamaa kwa sababu ya kosa. Watu hawaishi hivyo. Sikusahau, yani nimekusamehe baridi kabisa. Ah, umenisamehe? Ambia kabisa. Basi naomba nije nikuone tuishi. Akaambia sasa hilo mtihani, lakini nimekusamehe, ila kaa huko huko na nishakupa talaka, na Mungu akupe mume mzuri kuliko mie, na ukipata mume kadi ya harusi niletee, nitachangia na ninakuombea dua. Unayo namba ya mzee? Ambia ninayo. Hapa basi toba ya ilahi, kumbe anayo namba, wanawasiliana, lakini sijui alipo, nitumie namba yake. Anampigia mzee wake, halo, kwanza kakata, apiga yeye, akatuma message, mzee pokea, nakupenda mzee wangu. Ngoja tu nipokee. Unaogopa watoto wenyewe wa siku hizi. Halo mzee, halo. Akaambia mzee wangu, kwanza relax, nakupenda sana babangu, nakuheshimu sana, mimi ndo mkosa, wewe hujakosa, watu wakubwa hawakosei. Inawezekana nimekutoa kijijini, haikuwa nia yako, nimekuweka kwa miji na mke ya mjini, imekuchanganya, unajua tena hujai kuona mambo kama hiyo. We babangu, yani hata ungefanya mara 10, we bado ni babangu. Na hili jambo liko chini ya meza, sijamwambia yoyote katika ukoo wetu, siri yangu mpaka nakufa. Nakupenda sana baba, relax baba, na nisamee siku ya mwanzo kama kupani kile kukuuliza. Wewe ni mzazi wangu, nataka radhi zako. Wewe unaweza hivi? Mpaka baba asema, baba unaongea kweli mwanangu? Ambia kabisa baba yangu, sio kwamba utaka kuniua. Manake watoto wa siku hizi wabaya. Yaani kuna baadhi ya vijana washawatangazia wazazi wao wachawi, we mama mchawi, tena wewe unangombanisha na mke wangu na nitakuua. Yaani kuna baadhi ya wazazi, yani akitaka kupita akiona mtaa yule, yule baba yule ataweza akanikata hata panga, yani anakukimbia wewe. Hakuna watu washaita wazazi wao wachawi,